Hii ni KGT Digital, miongoni mwa chaneli bora kabisa nchini Tanzania, na tunakukusanyia habari zote kutoka pande kuu nne za dunia, iwe ni burudani, michezo pamoja na mambo ya kisiasa. Sasa miongoni mwa stori kubwa sana hapa Bongo Tanzania ni mkwaju mpya kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na umeachiwa masaa machache yaliyopita, lakini umeweza kugonga viewers wa kutosha pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa maswali mengi yamekuwa ni biti la mdundo huo, kwa sababu nimepita kwenye YouTube account ya Diamond Platnumz na kuona comment nyingi sana, watu wengi wakidai kuwa mdundo huo umekopi biti pamoja na idea ya video kutoka kwenye ngoma ya mtu mzima Wizkid ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka 2019 ambayo inaitwa Joro. Sasa miongoni mwa shabiki ambaye aliweza kuandika, aliandika hivi: wewe ni mnyama sana na wewe ndo fundi wao. Lakini huyo hapa alikuwa kama anamsifia mtu mzima Diamond Platnumz. Ila jamaa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Aucho Bill, yeye aliandika Joro to Jeje, akiwa anamaanisha kuwa mdundo wa Joro umeweza kuhamia hadi kwenye Jeje ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia kuna shabiki mwingine ambaye anaitwa Nicodemus _23 aliandika hibiti si la Joro ya Wizkid au masikio yangu mabovu. Kama ameuliza swali hapo afu akaiza kuweka emoji cha kucheka hivi. Lakini shabiki mwingine aliandika Joro Tanzanian version, afu akameweka emoji kama cha kuonyesha hivi kuwa ni fire. Shabiki mwingine pia akaandika kwa Kiingereza, akaandika my opinion, Joro by Wizkid brought a new vibe in Africa, in African music. Afu akamalizia akasema I felt like just saying Joro Joro at the end. Kwa hiyo hii ikadhihirisha kuwa watu wengi baada ya kusikiliza huo mdundo wamegundua kuwa umeweza kuchukua au kusample kwenye biti ya mtu mzima Wizkid inaitwa Joro. Lakini mdundo umefanyika kwa producer ambaye anaitwa Kelpie Vibes, ni producer mkubwa sana kwa bara la Afrika, na video imekuwa directed na director Ken kutoka Zoom Extra, lakini pia mastering ameifanya mtu mzima Laser Classic, lakini pia kwa upande wa modeling na stylish wameweza kutumika mtu kama Malaika, lakini pia ametumika Neo Giotis. Kwa hiyo ni mdundo ambao una trend kinoma noma kwenye mtandao wa YouTube, lakini hayo ndio yamekuwa ni maswali makubwa, kwa sababu hii si mara ya kwanza kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuonekana kama na copy idea kutoka kwenye ngoma za wasanii wengine. Tuliona pia juzi juzi kwenye ngoma ambayo alikuwa ameshirikishwa na mpenzi wake Tanasha Donna, ziliibuka story kwa idea ya video alikuwa ameikopi kutoka kwa msanii kutoka huko nchini Brazil. Kwa hiyo huyo ndo Diamond Platnumz. Hii ni KGT Digital, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote kubwa za dunia.